Kama gari yako haina jina usiongee na mimi. Naam.
Ni wazi kauli ya Harmonize ambayo aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram katika ule upande wa Insta story ya kuwa kwa wale wasanii ambao hawamiliki gari aina ya Range Rover, yani wasizungumze kabisa na msanii Harmonize. Design kama inazidi kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana ma celebrity mbalimbali huitumia kauli hiyo hapo pale tu ambapo wanawasilisha kitu ambacho wanatamani kuweza kukiwasilisha. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz ameonekana hii kauli kuipenda na kuitumia kupitia moment mbalimbali, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story ameposti clip ambayo inaonyesha magari yake ambayo yanapatikana kupitia mjengo wake na kusindikiza na maneno ambayo yanasikika kwamba kama gari yako haina jina, yani plate number haikuandikwa jina lako, usimuongeleshe kabisa. Tunafahamu Diamond Platnumz anamiliki magari ya kifahari, magari ambayo yanauzwa bei kubwa, na kupitia listi, yani kupitia clip ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonyesha idadi ya magari zaidi ya 4 kama si 5 ambayo yameweza kusajiliwa plate number kwa jina la Simba. So ukitazama vizuri clip ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram utaona, lakini pia tumeona kupitia clip ile pale kuna gari la Malaika ambaye ni shemeji yake kwa Ricardo Momo. Tunafahamu kwamba wawili hao waliingia katika utata na kupelekea story ambazo zilikuwa zikizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa wametengana, yani wameachana. Sasa kwa Malaika gari lake kuonekana likiwa katika mjengo wa Diamond Platnumz, inaonekana dhahiri shahiri kwamba kuna lolote ama wameweza kurudiana, hatufahamu. Lakini kupitia clip ile pale inaonyesha dhahiri shahiri kwamba inaonyesha kutakuwa kuna ukaribu kati ya Ricardo Momo na Malaika ambayo story mitandaoni zinadai kwamba wameweza kutengana na kila mtu kufanya mbanga zake. Bana, kwa ambao unatazama kupitia BinaTv, una lipi la kuchangia kuhusiana na hizi kauli kutoka kwa wasanii wakubwa kuzungumza? Ni kauli ambazo kuna watu wanadai kwamba zinaonesha kama dharau fulani hivi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ni utani tu kwa baadhi ya vitu ambavyo vipo. Una lipi la kuchangia? Drop your comment kupitia BinaTV, then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman, na kwa safi kabisa.